Iqra FM.
Walilahi alhamdu. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa mapenzi yake, rehema zake na baraka zake. Sisi ni wanadamu na tuko katika dunia, tunayafanya yanayowajibika katika dunia kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu ametuumba na akatuleta katika dunia kama anavyosema katika Qur'anil Karim, walakad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Mungu anawaeleza wanadamu amewaumba kutokana na mchupo wa maji yanayochupa katika prostate gland kwa ujazo wa milzi 167.5, yakasafirishwa maji haya kuzipitia mbegu katika makende ya baba kwenda fi qararin makin, katika mikati, sehemu ambayo hupokelewa mbegu ya baba na kijiai cha mama, hudumu wiki 3 mpaka 6 sambamba na siku 40 ukiwa ni muungano wa mbegu mbili. Ubadilika tabaka la pili wiki 3 mpaka 6 sambamba na siku 40, ubadilika kuwa pande la damu. Hudumu wiki 3 mpaka 6 sambamba na siku 40, ubadilika kuwa pande la nyama. Allah fatabarakallah, 43 sambamba na siku 120, akalivisha mifupa pande hili la nyama na akalipulizia roho, ukawa mwanadamu ni kiumbe uliokamilika ndani ya mfuko wa mama katika viza vitatu. Mungu akajalia vitamin A, B1, B12, B6, D3, akakulisha, akakuvisha, akakunywesha katika masiku yasiyopungua miezi 9. Baada ya hapo akazifungua njia za uzazi, ukatoka katika sayari hii ya dunia kwa malengo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Hapa nimetoa nukta hii tujielewe kwamba sisi ni wanadamu na tayari tumeingia katika sayari hii ya dunia, na kila sayari ina viumbe wake: Mercury, Venus, dunia, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. Ni sayari ambazo zina viumbe wanamsujudia na kumwabudia Allah. Wengine sisi hatujui ni viumbe gani Allah aliyoumba ulimwengu na vyote vilivyomo, yeye anajua sayari hizi. Lakini tayari tumeingia katika ulimwengu huu wa dunia. Lakini ulimwengu wa dunia Mwenyezi Mungu ametupa taratibu za maisha kimaumbile. Tumegawanyika katika matabaka aliyotuumbia Mwenyezi Mungu, wako wakina baba na lakini vile vile wako wakina mama. Lakini hawa wakina mama wana maisha. Mwanamke ni sehemu ya uchumi katika jamii. Mwanamke ndio wizara maalum ya mambo ya ndani katika kuhakikisha wanaendeleza uchumi katika jamii. Ukimnyanyua mwanamke umeinyanyua jamii nzima. Ukimuelimisha mwanamke umeielimisha jamii nzima. Kwa hiyo tunajaribu sana kuangalia programu yetu iliyoandaliwa ni kwamba tumeona umuhimu sasa wa kumtengenezea mwanamke uchumi. Kazembe Traditional Medicine Clinic tukishirikiana na Iqra FM 101.1 elimu na matendo, tumeamua kuandaa program kubwa kama mnavyosikia kwamba malengo ni kumwandaa mwanamke kiuchumi. Tunaweza watu wengi leo tukajiuliza kwa nini tunamwandaa mwanamke kiuchumi? Ni kwa sababu tunamwandaa mwanamke kiuchumi kwa sababu siku zote mama ameolewa, mama yuko nyumbani, mume ni mfanyakazi, mama si mfanyakazi, anafua nguo za baba na kuandaa chakula. Lakini vile vile tukijaribu kuangalia kwamba ni mwanamke na yeye anahitajika uchumi, tuchukulie mathalan kwamba wazazi wake walimsomesha mpaka university, ana degree huyo, ana diploma huyu, ni tayari kasoma, lakini mume aliyomuoa akamweka ndani. Uislamu haujauzuia mwanamke kuwa na uchumi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliolewa na mwanamke mwenye uchumi, Bi Khadija radhiyallahu anha, akamsapoti na akafika mbali. Hii ndiyo mafundisho ya Uislamu, haimzuii mwanamke kuwa na uchumi. Kazembe Traditional Medicine Clinic na kushirikiana na Iqra FM tumeamua kuwahamasisha kina mama wote wa jiji la Mwanza ambao tayari kupitia Iqra FM wanatusikiliza kwamba tumeona sasa iko saa ya kuwanyanyua kina mama, iko saa ya kuwatengenezea kina mama uchumi. Mwanamke utakayemtengenezea uchumi na tayari anaweza akamsaidia mumewe katika maisha. Tumejaribu kuangalia mifano iliyokuwa hai. Mama ameolewa, lakini tayari baada ya kuwa umeolewa mume kakuweka ndani, dhulful hali, hali yake huku uchumi ni ndogo, ana uwezo wa kukulisha kwa tabu wewe na watoto, lakini tayari wale waliokulea wakakusomesha tayari upiga simu baba yako, mama yako wanaumwa, wanahitaji chakula, wana njaa, pengine wako kijijini, wadogo zako wanahitaji madaftari. Wale wazazi waliowasomesha hawa wadogo zako wewe, wewe waliokusomesha wewe wakati wana nguvu, sasa nguvu zimeisha, wewe umeolewa, hauna ushawishi wa kumshawishi mume wako ili aweze Kukupa za kuwalisha watoto na vile vile za kutuma nyumbani. Sasa utabakia unageuza macho, haujui unafanya nini, moyo wako unasononeka, unapoteza mwelekeo wa maisha. Alhamdu kwamba tumeonelea ni bora sasa kuwashika mkono kina mama kwa kuandaa program kubwa sana ya semina, ambayo semina hii imeandaliwa itakuwa sambamba tarehe 23 mwezi wa 12 2023 kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 9 alasiri kwa muda wa siku 3. Na tumejaribu kuangalia ndondondo ya vitu ambavyo vitaandaliwa, sabuni aina zote, sabuni ya hand wash. Naposema hand wash ni sabuni za kunawia mikono, shampoo. Kina mama wengi leo watakikana wajifunze shampoo, lakini shower gel. Tunaposema shower gel, nimejaribu mimi kutembea, alhamdulillah, nimetembea Uturuki, Israel, Palestina, Jordan. Nimejaribu kuangalia katika hoteli kubwa kubwa, hakuna sabuni ya kipande eti utaogea. Hata Mama Samia Ikulu aogei sabuni ya kipande, mama anaogea shower gel. Ni katika sabuni bora. Ni sabuni ambayo ukimimina matone yake povu linaingia, haupati tena ile kipande kuwa kwacha kwacha na hapana. Shower gel, sabuni inaogewa mama Ikulu, wewe unaenda kujifunza leo kuitengeneza namna gani, faraja hiyo. Lakini sabuni za kuogea na scrub. Tunaposema scrub ni kwamba tunajaribu kuangalia mwanamke shepu. Mwanamke mwenye shepu nzuri ndio mwanamke anayependeza. Siku zote hata akiambiwa kwamba nenda kaangalie mchumba, akifika akamkuta yule mwanamke hana shepu, asema hapana. Kwa hiyo shepu ina mata kwa mwanamke, na ndio maana kukawa kuna vitu kama scrub. Sisi tumekuwa tukifundisha scrub za asili, namna gani utachukua liwa, namna gani utachukua manjano ya unga, namna gani utachukua rose water, ujazo wake, namna gani utatengeneza scrub. Leo kuna kina mama wametumia makemikali ya madawa, uso umebabuka, jua likiwaka yuwatamani atembee na mwamvuli, lakini scrub hii itaondoa yale mabaka yaliyotokana na kemikali za sumu. Scrub hii itafungua layer ya tatu ya ngozi na kutengeneza kinga ya uso na kuimarisha kinga ya uso na kukufanya uso wako ukawa soft wa kumfurahisha mumeo. Lakini bado vile vile hatukuacha kuangalia window cleaner. Watu wengi wana majumba na madirisha, kusafishia madirisha. Hatukuacha kuangalia mafuta dawa, watu mapere, mabaka, mba, mabarango na kadhalika. Lakini bado vile vile tunajaribu kuangalia jiki. Hizi ni bidhaa katika bidhaa bora sana ambazo tayari watu wengi leo wanaozitengeneza na wamefanikiwa. Na kumbuka kwamba kila mwaka miaka 4 mfululizo, unapofika mwezi wa 12 kuangukia tarehe hizi, huwa tunaendesha programu ya masomo. Mwaka jana tumefanikiwa kwa 80%, kwa sababu katika washiriki tulipata kina mama 405. Katika kina mama 405 tuliweza kuzalisha kina mama 75. Mpaka leo wana uchumi, mpaka leo wana maisha, mpaka leo wana maendeleo, na mpaka leo kila mmoja ananiambia, Alhaji Dr. Kazembe, kutokana na mafundisho yale nimeweza kuwalea watoto wangu, nimeweza kuwasomesha watoto wangu, nimeweza kumsaidia mume wangu. Imagine mama leo anaweza akawa ni mwanamke anayemtegemea mume. Mume amefariki, anakuwa ni mama mjane, lakini upande wa pili anakuwa ni mama mwenye watoto mayatima. Kama anakuwa ni mama ambaye mathalan hana anachojua, ni kwamba atakuwa ni mama dhalili sana, atabeba mabeseni sana ya nyanya, ya mchicha, hana uzoefu, lazima atayumba sana, atapoteza mwelekeo na atashindwa kuwalea watoto. Hatima yake mama atakuwa akibakia na majonzi ya kulia mpaka mwisho wake kumkumbuka baba. Lakini tutakapomtengeneza mwanamke huyu tukampa kitu chenye thamani, na ndiyo maana ikawa ni sehemu ya kuwanyanyua wanawake, kuwatengenezea umiliki wa uchumi, ili wakaweza kuwasaidia waume zao, wakaweza kuwalea watoto wao, wakaweza kuimarisha ndoa zao, hata kuwasaidia wazazi wao ambao tayari walimlea wakamsomesha. Alivyoolewa isiwe ni sehemu ya kukata misaada ya yeye, elimu yake na fikra zake na uwezo wake kuwasaidia wazazi wake. Lakini vile vile tutaandaa program kubwa ya kuongeza thamani. Namna gani unatengeneza labda shower gel, namna gani labda unatengeneza shampoo, namna gani labda unatengeneza jiki. Je, kifungio gani kizuri kitakachoweza kubeba thamani ya kile kitu kizuri ambacho unachokitengeneza? Je, namna gani jinsi ya kustika, namba 2. Lakini namna gani jinsi ya kuongeza thamani, nini ufanye kuongeza thamani ya kitu. Lakini je, tunataka tutoe elimu ya namna ya kina mama bidhaa watakazoweza kuzizalisha waweze kupata masoko. Wala alhamdu kwamba hii ni sehemu yenye faraja sana, na ndio maana kila wakati tumekuwa kupitia program yetu hii tunawaambia kina mama kwa pamoja, usimiliki njaa, miliki uchumi.
Uchumi. Hii ndio kauli yetu mbiu ambayo tumekuwa tunaenda nayo. Kwa hiyo tunasema kwamba tuna mambo mengi na alhamdulillah kwamba ninamshukuru Mungu nimekuwa programu hii kupitia ofisi ya Mufti Abubakar Zubeir bin Ali, nafikiri takriban mikoa 21 nimetembea kuendesha. La kwanza ilikuwa tunaendesha semina za mambo ya primary reproductive health education, elimu ya msingi ya afya ya uzazi, tukiongelea magonjwa 32 yanayowasumbua kina mama, sababu zake, dalili zake na tiba zake. A, B, tumekuwa tukiendesha masomo ya ujasiriamali na uchumi, masomo ambayo yameleta faraja na walilahi alhamdu kwamba wakina mama wengi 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 walipopata fursa ya kuingia katika masomo haya wamekuwa tayari ni kina mama ambao wamepata utulivu na wameweza kujifunza masomo ya kutengeneza bidhaa na kumiliki uchumi. Wataalamu, walimu kwa kushirikiana na walimu wa Mwanza, tayari kuanzia kesho kutwa mapema tarehe 20 tutapokea walimu wataalamu waliobobea kutoka makao makuu ya Dar es Salaam ya kitengo maalum ambacho kimekuwa kikiendesha programu kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi rasmi kwa ajili ya mafunzo ya bidhaa hizi.
Iqra FM.